Zaidi ya shilingi milioni 40 zinatarajia kutumika kwenye ujenzi wa nyumba ya katibu wa jumuiya ya wazazi wilayani Meatu mkoani Simiyu. Haya yamesemwa na katibu wa jumuiya hiyo wilayani hapo Vicent Matay wakati akisoma taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa nyumba hiyo mbele ya katibu wa jumuiya hiyo mkoa wa Simiyu ambaye pia amefika wilayani hapo kwa ziara ya siku moja.
Ujenzi ulianza rasmi mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018 kwa kuanza na zoezi la kuomba kiwanja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Meatu. Ndipo ilipofika tarehe 7 mwezi wa 3 tukapewa kiwanja namba 80 block G Mwalugala. Ilipofika tarehe 23 mwezi wa 8 tulianza kuomba michango ya vifaa vya ujenzi kwa wadau mbalimbali. Jumla ya gharama zote ambazo tumepata, tulipata simenti 44, mchanga tripu 5, kokoto tripu 1, nondo pisi 5. Ikawa inaleta jumla ya gharama zote kuwa shilingi 1,482,500.
Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Simiyu Mariam Amiri akaitaka jumuiya hiyo kuendelea kushirikiana ili kufikia malengo ikiwemo kukamilisha nyumba hiyo kwa wakati.
Nimefika kwenye ujenzi, nimeona, lakini nimewaeleza viongozi tunatakiwa kufika hatua gani, na mimi nimekuja kulisema kwenu ili hata kamati ya utekelezaji watakapoamua kukaa kikao wakakubaliana, wakija kuambia nyinyi, jamani, katika hili tuongezeni nguvu kwenye kata zetu, tuongezeni nguvu wenzenu kwenye wilaya ili tufikie malengo. Sasa naomba mshikamane, shikamaneni wilaya ya Meatu. Hivi nikiondoka, anzeni kuweka mikakati ya namna gani ya kupush ili pale mlipofikia muendelee kupanda, aje awawekee jiwe la msingi kiongozi mkubwa.
Katika hatua nyingine, katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Simiyu na katibu wa CCM wilaya ya Meatu akakemea mmomonyoko wa maadili.
Twendeni tukakemee haya maneno, twendeni tukakae na watoto wetu tuwaweke vizuri. Msiwaonee haya watoto kuwaeleza ukweli. Watoto wa sasa ni wajanja, wanaelewa, na unaweza kukuta mtoto anaelewa kuliko we mzazi. Sasa ukianza kujificha ficha, ngoja nikajaribu, kumbe kujaribu anaenda kuharibika. Tuwaambieni watoto wetu ukweli, tuwaleeni watoto wetu kwenye maadili ya kuwaeleza. Lakini kingine ambacho kinatuharibia watoto wetu, mitandao. Tukaeni vizuri na hii mitandao, hizi simu, tusiwaachie watoto wetu wakachezea simu ovyo. Kwa hiyo niwaombe sana, jumuiya yetu hii ndio ya malezi na maadili. Twendeni tukawafundisha watoto wetu maadili ili tuepukane na kizazi kibovu ambacho wanataka kutuletea sasa hivi katika nchi yetu.
Katika nchi yetu pametokea mmomonyoko wa maadili. Kuna wapo watu wanahubiri sasa hivi habari ya watu kuoana wa jinsia moja, lakini jumuiya hii ndiyo yenye jukumu la kushughulika na masuala ya malezi.
Awali mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meatu akagusia miradi inayotekelezwa kwenye wilaya hiyo.
Mama yetu, rais wetu ametufanyia mambo mengi sana mazuri. Nadhani nyinyi wote ni mashahidi. Sisi hapa kwetu Bukundi hatukuwa na hospitali, tulikuwa na dispensary ya mkoloni. Lakini leo ukienda unafanyiwa operation Bukundi, operation yoyote, hata kama mama anataka kuzaa anafanyiwa hapa hapa, hamna haja kukimbizwa kuja huko. Lakini Mwankudo walikuwa kina mama anakuja anakuta mto umejaa maji, anakaa pale mpaka anajifungulia njiani pale. Lakini leo tuna madaraja, lakini tumejengewa hospitali kubwa sana ambayo operation itafanyika hapo hapo. Lakini pia tuna gari ambulance.
Nikiripoti kutoka wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.